Naam, na kwingineko ni afueni kwa wakazi wa eneo la Mlima Kenya baada ya hospitali eneo hilo kukumbatia mfumo mpya wa kufanya upasuaji kutumia teknolojia ya kisasa. Kulingana na daktari wa upasuaji hospitali ya Imara eneo la Embu, Kenneth Matu, teknolojia hii imetajwa kuwa bora kwa wagonjwa wanaohitaji upasuaji kwani inapunguza kupoteza damu nyingi wakati wa upasuaji na kurahisisha safari ya kupona kwa mgonjwa baada ya upasuaji.
Andigire getia ngũkũ hau.
Awali wakazi walilazimika kusafiri hadi kaunti ya Nairobi kupata upasuaji aina hiyo.
Nilikuwa kwa mchezo wa Nakuru tukicheza netball intercounty games, nikaanguka nikapata fracture ya mkono and then I had a ligament tear. Nikaenda Outspan Nyeri nikafanyiwa MRI, then they kept me waiting, ndio nikapatana na Dr. Kaburu. She's a good friend of mine. Akaniambia nikuje nione daktari wao surgeon.
Here in Embu at Imara Hospital, we have this novel practice where we are doing minimally invasive surgery in various fields, including one, orthopedics. So in orthopedics, it's called arthroscopy, and in arthroscopy, we access the joints.
We can either do endourology, where we use a probe, with that is a camera and some working elements or working tools to insert through your urethra, where your urine comes out from. That way we can access any conditions that can cause any diseases that are either obstructing the urinary outflow or things that maybe can be growing within the system.
Another huge advantage when you look at healthcare costing, there is reduced hospital stay. So you have a patient only spending a day or two in hospital, and that has reduced greatly the cost of healthcare.